Okay, kuongea kweli hujui Rose. Si Rose msichana. Hujui Rose. Umekwamilia kwa dildo.
Wachana Rose msichana.
So mimi ndakuadvise, by the way, ndakuadvise. Hiyo siku ukiamka, nenda utafuta yako ka Rose. Nikuadvise.
Wataka kunikula.
Nani? Sitakuwa hapo. You're not even my type. Sitakuwa hapo.
Okay.
Yes, wanajua but they know the wrong meaning.
Okay, watu ushago. Okay, unajua kuna mtu alienda akaulizwa na shosho yake kutombana ni kusema nini?
I'm excited. What was the response?
Akasema ni kusalimiana.
Shosho pale amechangamka.
Sasa shosho yake ameenda pale mbele ya watu. Shosho yake ameenda pale mbele ya watu anawaambia nataka tutombane. Watu wanashinda ndugu yangu.
Dogi zimeanza kutu nini? Kutukopi.
Unajua mimi nilikuwa nafikiria sisi ndio tu tunajaribu vitu za wanyama.
Hey!
Lakini leo nimetembea online, hata si mimi nimetembea, unashindanga ukinijaji naonanga vitu ambazo ni za kiajabu.
Wasichana mgenitambua huku nje.
Yaani wale wanaume wakiwa pale masaa ya nini? Hao ndio wanamon badala ya msichana wake.
Si ni sawa? But siku hizo mademu wanapenda manini machali wanamon. Sema huwezi pata mbwa koko ikiwa nini? Ikiwa Karen.
Mtu kama Nikita Nick Mutuma ako na lane yake. Tukienda Pascal Tokodi ako na lane yake. Tukienda BN ako na lane yake. Tukienda Flaco ako na lane yake. Tukisema ni Steve Simple Boy ako na lane yake. Kila mtu ako na lane yake kulingana na vile ambavyo unakaa na vile ambavyo unajiweza.
Haibo.
Haibo wadau wadaures.
Swali ni moja. Uko ready? Uko wapi? Mood ni gani? Na kama ndo una join, hii ndo base ya kuleta hizo vibes do as always. Story ni yetu, wewe unasikiza tu, no pressure. I go by the name Director Stanley, the visual genius.
And I go by the name Mr. Trippy, the only one who treats class and style in Africa. Ukipenda unaweza niita the Kenyan Antidote. Na karibu ndani ya the Chat Pod where good vibes ndio focus yetu. So sit back, relax, na kama hujapiga subscription, piga sub tukisonga. And of course, haibo. Haibo.
Ndio ni wapatie kwa mkomi kati.
Nini?
Komi.
Sijui kama unajua tulianza kuroll kitambo ukifanya vituko zako.
I know, I know, I know.
Eh? Watu wafupi na nywele refu sijuangi shida zao zinakuanga wapi. Hata nusikii joto.
Zote natoka wapi?
Wajua unakaa wale matresha fulani wa benki.
Tajuaje kama uko na unafanya kazi?
Okay, wacha tu nikwambiange ukweli. Hapa kuna mtu atakutaka juu umevaa suti na pull neck. Bali na pull neck kama full neck.
Mwenye tu umeita mentality umaskini.
Hey.
Kwa maana hata hujui mpaka pronunciation.
It's not pronunciation, it's pronunciation.
Depends where you went school.
Haibo wadau wadau, that's welcome to episode 11 of the Chat Pod. Uko vipi mdau?
Niko fiti?
Uko freshi?
Niko fresh barida.
Leo unakaa umeshiba? Kuna mahali umepitia kabla ukuje hapa?
Labda kwa vumbi. Labda kwa vumbi.
Wajua
Motivation yangu inakuanga jua.
najua wangu kwa mjinga lakini si hivi vyote.
Nilikwambia akili ni nywele.
Watu wengine wakimotivatiwa na vitu za maana unamotivatiwa na jua.
Man. Ni kitu ina happening daily.
Na nimekuwa nikijua unakuanga mjinga.
Insult. Insult.
Anyway, wadau, wajua kuna vitu wanaume wanapenda kuignore sana. Sijui mbona wanaume hawajaikaa chini, nyinyi ni mabeshte, mkae chini mjuane. Ati nakaa oda ati tumeenda tumelipiana lunch, ati tunaenda sasa, ati kuja tujuane leo lunch.
Kwanza inakaa odd.
Mimi na rafiki yangu pale director. Ati director kuja nitanunua lunch, kuja tujuane.
Kahawa. Where are we going?
Director ataanza kushindwa ni nania gani? Njama zangu ni gani?
Should we call you mister?
Je, is trip still straight ama alishakunja njia?
Should we call you mister? Ashaanza kuwa trip.
Okay, hii kitu ya straight. Unajua, come to think of it. Kuna watu wanakuwa na hii kitu imeenda njia kombo. Je.
Okay, in terms of career, maisha.
No, I'm speaking of men. Tuko hapa kwa men. Okay, as a man, there are different nini shapes.
What I'm thinking.
Of the marital organ.
Okay.
Yes. So, kuna yenye iko straight, kuna yenye imeenda njia kombo, kuna yenye imeenda njia juu, kuna yenye imeenda njia chini. Sasa swali yangu ni je, mtu mwenye alikuja na hii maneno ya kukua straight, hakuwa anafikiria hiyo maneno?
Kwenye zao ziko straight.
Jojo anaweza kuwa anaenda kuambia msichana I'm straight, but si refer mambo ya hiyo ingine. I'm referring on my it is straight Ben.
Anaweza kukujudge.
Ama nimwambie no, I'm not straight. Okay, siongelee maneno hiyo ingine. Nakwambia tu tukishuka pale chini haijaenda hivi venye hizi zingine zinakuanga.
So guys, according to him, kutoka leo ukisema straight, wasichana pia usi overthink sana.
Tukue tu tunaongelea kitu ingine tofauti, si Kenya mumezoea.
Si kenye mmezoea.
So mimi nimekaa nimefikiria. Wajua kama wanaume hakuna wakati tunakaanga tunaambiana kuja tujuane. Nikatembea tu nikaona nikuje tu na mchezo. Niulize tu swali, nikuulize swali, tujuane.
Tunapenda tu mchezo. Tena unafaa kuwekwa kwa department ya sports.
Mimi ndo karibu nifanye captain wa games. Ni venye tena hakuna game nilikuwa nacheza. Mi games nachezanga ni zingine tofauti.
Wangeintroduce tu wakuwe na yako specific. Head of department.
Anyway, tuko na kadi, sijui tutazicheza aje leo. So my brother, niko na maswali hapa. Unajua kwa Kiswahili wanasemanga marafiki ni mashoga.
Ni mashoga.
Nikikumbuka nikiwa pale high school kuna kitabu nilisoma ilikuwa inaitwa Shogake Dada.
Ala devu.
Exactly. So mi kwanza nina swali. Unajua kuna vitu tunataka kujifanya hatushindani nazo. Kuna vitu tunataka kujifanya tunataka kuignore. Hatujui kama ni either ni watu wa kitambo walikuwa na shida ama ni wenye walibadilisha hiyo jina in this generation.
Ama ni sisi.
Mi shida yangu ni je, kwa Waswahili shoga ni rafiki.
Rafiki.
Lakini nikikuja kwa hii generation yetu nikisema shoga,
Utapigwa ngumi. Utasalimiwa.
sasa nikienda kwa wazee wa kitambo niwaambie Stanley ni shoga yangu, hiyo iko sawa. Lakini sasa nikuja kwa director nimwambie Stanley ni shoga yangu,
Okay, ina depend ni wapi. Ina depend ni wapi.
Tutaanza trip. Tuliache ukiwa sawa.
What happened?
Mbona umeamua kwenda njia kombo? Okay. Okay. Kila mtu ana definition yake. Kila mtu ako na njia yake ya kuelewa maneno.
We don't judge.
Mi I judge. Mi I judge.
Una judge na nini? Una judge na nini?
Kuna vitu mimi nitajudge.
Kama?
Usiwe jidanganye utafanya vitu zingine ni ignore.
Okay, unajua ina depend mpaka mahali mtu ameenda shule. Watu ushago uko sure wanajua shoga ni nini?
Okay.
Yes, wanajua but they know the wrong meaning.
Okay, watu ushago. Okay, unajua kuna mtu alienda kaulizwa na shosho yake kutombana ni kusema nini?
I'm excited. What was the response?
Akasema ni kusalimiana.
Shosho pale amechangamka.
Sasa shosho yake ameenda pale mbele ya watu. Shosho yake ameenda pale mbele ya watu anawaambia nataka tutombane. Watu wanashindwa, ndugu yangu. Mama yangu.
Kwani tumekuja Pornhub?
Nyanya. Haiko ikuwe mbaya hivi.
Kwani unazeeka unaweza kupata
Nyanya anashindwa. Mbona watu wanakasirika? Mbona atmosphere imechange?
Kumbe ni the wrong choice of words.
Okay, shush. Makosa si yetu, makosa si yako. Makosa ni ya yule ambaye alikuambia maana hilo neno. Alikutupa.
Tuonyeshe.
Lakini pia tunafaa tu tunakaa chini tunafikiria hawa watu wa kitambo. Juu kuna vitu zingine walikuwa wanafanya si za kawaida. Si za kawaida.
Hey. Nini imekushtua? You must be touched.
Kuna muhenga fulani alikwambia ukitaka cha mvuguni.
Shati uiname. Alafu unainama unakuwa stuck.
Huyu muhenga kwanza tuambie akifikiria hiyo kitu alikuwa anafikiria nini. Juu mimi siwezi kaa nikae tu nikuje nikwambie atakaye cha mvunguni sijui shati, ndugu yangu ulikuwa unafikiria nini?
Sijui maji ukiavulia shati.
Kuna ingine sijui.
Ukiavulia shati wewe.
Wajua kuna methali zingine walileta, unaona tu ni mhenga alikaa tu mahali akanyimwa na bibi yake. Hii methali ameileta tu juu ya hasira hii. Si kitu alikuwa alete. Ni juu ya hasira. Ni kama tu mhenga fulani alienda tu akakaa chini, ama sijui kama tuwaite wahenga. Mzee tu fulani alienda akakaa chini akajua coconut inafaa kukuliwa. Alikuwa anatafuta nini?
Alikuwa njaa.
Kuna njaa na kiherehere. Kwa coconut ndani. Kabla uvunje hii kitu, ushaivunja coconut. Ujue coconut umetoa kwa shamba, haina ile ngozi ya brown peke yake ile. Ile yenye tunapasuanga. Iko na hadi ile ingine juu ya green.
Ya green.
Huyu mtu alitoa hii ya green, akamalizana nayo akatoa hii ingine ya brown, ndio sasa akafikia hii ingine. Na huyu mtu
Sasa makosa yake iko wapi?
Okay, ndio ujue kitu inakuliangwa. Ulikuwa unafikiria nini?
Alikuwa njaa. Alikuwa njaa.
Ni kama mtu mwingine pia aliinvent nini? Ndogi ni nini? Mtu mwenye aliinvent dogi. Okay.
Tuliiba style.
Ni sawa unataka kukua creative.
Tuliiba style.
Lakini okay, huyu labda kwa ni mtu alikuwa anafuga wanyama sana. Anyway,
I know, wanasemanga monkey see?
monkey do.
So he saw and he tried and it worked. So hatufai kumlaumu.
Lakini
Lakini pia nimeona pia nini? Dogi zimeanza kutu nini? Kutukopi.
unajua mimi nilikuwa nafikiria sisi ndio tu tunajaribu vitu za wanyama.
Hey!
Lakini leo nimetembea online, hata si mimi nimetembea, unashindanga ukinijaji naonanga vitu ambazo ni za kiajabu. Ndugu yangu.
We! I was shocked.
Hey, I've never even done it that better.
I was shocked. Hey!
I wish. How I wish tungeweza kuwekea watu hii video hapa.
We!
Hey, dogs are talented.
Hey! Acha hata naka. We!
Hey, hii hata si monkey see monkey do.
The position.
Ni dog do dog practice.
We!
Hey, unajua, okay. As a human being, hii style ya kuspoon is challenging to me.
We!
Juu me I need to see how my girl is reacting.
Man.
Nataka nikumbatie huyu msichana vizuri tukifanya hii maneno. Lakini umbwa
Lakini ilikuwa ina nice. Ilikuwa ina nice.
Hey.
Ilikuwa ina nice.
I mean,
Tumezoea tu dogi, tumezoea. Okay, ni inakaa pia watakuja na missionary. We should watch out.
wewe una imagine tu unatembea unakuta dogi ikiwa missionary.
We should watch out. We should watch out. Juu pia kuna kachihuahua fulani nimeona kana pandilia dogi mrefu.
Okay, ukiongelea kachihuahua unaongelea nani?
Kachihuahua kadogi.
Oh. Unajua sasa pia Kenya kumekuwa na chihuahua mingi.
So una specify ni kachihuahua kadogi.
Unajua tuliambiwa vijana light skin
Machihuahua.
wanatembea na tudread huku town.
Sika sisi tunakaa maumbwa koko huko.
Usiseme kama sisi. Ukikaa mbwa koko uko peke yako, achana na sisi. Kuna vijana light skin wanatembea na tudread.
Watu weusi.
Na si dread. Kuna dread na tudread.
To dread.
Wanatembea tudread kama tule toba, okay, si toba bahati. Wanatembea tu na tudread.
Hey.
Wanatembea tu na tudread.
Hey.
Na tule tu earrings fulani twa msalaba.
Tembea hata unakaa pastor.
Lakini tuwajifanya venye tunataka kusag trouser. Trouser hata ijui kama iko kwa
Unajijaza hapa tattoo kwa mkono.
Unajua kuna ile, kuna kusag trouser na kuna kukosa kuvaa trouser. Umevalia tu trouser kwa mapaja.
Unakosa belt. Unakosa belt.
Weka huko hata kuvaa nguo toka tu utembee uchi. Kuna uto tuchiwawa.
Hey.
Au uto ni chihuahua.
Chihuahua.
Na sasa kuna chiwawa umbwa. Okay, ulikuwa unaongelea gani?
Naongea chihuahua umbwa, si chihuahua.
Lakini kuna msichana tu anatembea comfortably town, anasema kuna kijana na kijana wake ni light skin tu fulani.
Light skin man.
Na huyo kijana wakitoka hiyo date anarudi kwa nyumba ya mama yake.
Nasikia sakipatana bora they have some tea to spill.
Wajua saa zingine tunasemanga ni vizuri mwanaume akuwa na sura personal. For example, sura yako ama ya director. Yaani sura yako tu ikae tu kivita, tunajua ni mwanaume.
Oh, so pia okay, ehe. Chihuahua, ehe, continue.
Sura yako ikikaa kivita kama yako ama director wangu pale, tunajua huyu ni mwanaume kamili.
Ehe, chihuahua, continue. Ehe. So wewe unajicategorize wapi?
Mwanaume akitembea usiku, ngoja nimalize kuexplain.
No, jibu swali. Jibu swali.
Wacha nimalize kusema kile nasema. Mwanaume akitembea mahali usiku anakaa nguvu za giza.
Ehe.
Ni una confirm?
Na confirm.
Ni wewe na describe, usishinde umestruggle.
Bora kwa picha natokeanga bila lighting.
Usishinde umestruggle.
Ni sawa.
Mwanaume akismile, unahofia usalama wako. Unashindwa, je, nimeingia kwa Vampire Diaries?
Ladies. Ladies.
Munanielewa? Munanipata?
Okay.
Si hawa wanaume wako na nini? Tooth gap.
Ehe.
Mwanaume unakuwa na tooth gap, unataka kuendeleza injili gani?
Okay, kuna tooth gap. Kuna tooth gap na kuna pengo.
Kuwa tu na meno mingi. Kama huyu ndugu yangu hapa. Anyway.
Wewe umesema ni attack. Continue. Kwanza hujasema wewe ni unajicategorize wapi? Wewe ni chihuahua
Me, I'm just an existing human being.
wapi?
Still yet to identify myself. But from what I hear from ladies out there, from what I hear from hey, guy mwadhani, leo ni nini nimetumia?
So you are not identified eh.
From what I hear from ladies. Sijui mbona leo L na R zinanikataa.
From what I hear from ladies out there, Trippy is a very cute boy.
Aha. Ehe.
Si boy.
Boy.
Boy ni mbaya.
Boy. Continue. Ehe, boy. Ehe, cute. Ehe. Yaani ladies, mnaona tu mweke tu cute na Trippy in the same sentence. Ehe, continue. No, continue. Ehe. Next. Wakakwambia nini? Wakakudanganya aje tena?
Trippy is a very handsome guy.
In the same sentence. Ehe.
From what I hear from people out there.
From rumors. Ehe.
Trippy is a rich guy, but mentally, si financially, mentally.
Hiyo ni kweli.
Tuelewa difference.
Okay.
Trippy ni kijana anapenda ngono.
Hiyo ni tick. Hiyo mkumdanganya. Ehe.
Hiyo hata singojangi kuambiwa.
Hiyo unajijua.
Lakini mwanaume hapendi ngono pia atuambia anataka nini na maisha yake.
Unajua kuna kupenda na kuna kupenda.
Mimi napenda.
Unapenda. Upendi.
Unaongea mtu naimba. Pia na depend unapenda ngono gani. Naweza kuwa napenda ngono, lakini ngono yangu napenda nikifanya na wasichana. Mimi sina shida, niko sawa.
Sawa, ehe.
The moment you see your friend is very much into women, be happy as a friend. Be happy for your friend. Jua, your friend is not lost. He on the right path.
It's straight.
Lakini nikiona either rafiki yangu anatembea na wanaume sana, ama kazi ni kushinda na wanyama kama paka, nitakushuku.
Cha msingi.
Cha msingi, ndugu yangu,
Nilikuwa okay, I'm what? I am appealing to all the ladies out there. If you know me kindly.
yani ukaiona mwanaume anatembea na suti ya black, hata na anaongeza funeck ya brown, na anasema anachana nywele ina mbao.
Surely.
As in,
Nguvu za kiume, mentality ya umaskini. If you can't afford, let us afford.
if you could check,
Okay?
ni ume afford suti gani?
Suti. Ish.
Ilikuwa pesa ngapi?
Designer.
Ilidesigniwa na nani?
I have my personal designer.
Kuna designer na kuna fundi wa manguo.
Designer.
Wako ni fundi wa manguo.
Wangu ni designer.
Alifikisha pesa ngapi?
Hiyo tunaekanga kwa
Fundi wako kama apitishi 5,000 kwa kushona nguo, na kazi yake vitu zenye anashonanga sana ni repairs.
anapitisha.
Wewe badilisha, huyo si fundi, huyo si designer, huyo ni fundi.
By the way, my mother is my personal designer. So if you see me clean out there, ukimwona tu mahali wewe mnunulie hata kani chai.
Mamako hajalipa kwa advertise kwa hii show, by the way. Anyway, if you could change one thing about yourself, what would you change, my brother?
She's my personal. Hii ni mimi yenye niko nayo. Kisema kala naitwa Chihuahua. Sitaki kurisk.
Kala.
Si kala.
Mi ningeulizwa ningesema tu change sura, lakini huwezi. Anyway.
Na hii sura okay, huwezi ona juu ni mwanaume, tunaku understand, but you're on the right track. On the right track.
Endelea, endelea. What would you change, my brother?
Ni kama sina. My voice, my voice.
Enyewe pia mimi nimekuwa nifikiria hiyo voice yako ni mbaya.
Ni voice. Ningekuwa tuna kabesi tu kidogo hivi, ningeua.
Ni mbaya.
Wasichana mngenitambua huku nje.
Yaani wale wanaume wakiwa pale masaa ya nini? Hao ndio wanamon badala ya msichana wake.
Si ni sawa? But siku hizi mademu wanapenda manini, machali wanamon.
Ma?
Machali wanamon.
Rudia venye umesema.
Machali.
Mashali.
Machali. Ni machali. Hey, machali. By the way, inaleta hiyo mood kwa nini?
So, okay, sielewi.
Kwa game. So
Hii time unamon uko wapi?
kwa kitanda.
Chua, hey.
Uko juu.
Juu ama chini?
Juu. It can be either. Ngoja.
And how are you mourning?
Ushaipewa biji? Yes or no? Yes or no?
Well,
Yes, no, yes or no?
my parents are watching.
Yes or no?
Wacha nisifanye mzazi wangu aanze kufikiria vitu hafai kufikiria.
Mi wangu anajua wali nini mwenda wazimu. Yes or no?
Yes.
Hand job?
Hand job.
Si kazi ya mjengo.
Hand job anachezea wapi specifically?
Uko chini.
Well,
Anacheza na mrija.
In short. Ashai nini ingine? Ikanaitwa propeller. Hii yenye akiwa juu. Calm down, calm down, calm down, calm down.
Ndugu yangu ananiambia anapenda ngono. Hii sijui.
No. Auji? Na mimi ndo napenda, wewe unapenda.
Propeller ni gani?
Yara sijui. Okay, ushairaidiwa?
Hii hata shetani. Propeller ni gani kwanza? Tusiruke hiyo.
Alipata nyuma ya hema.
Wacha kuavoid.
Nipata nyuma ya hema.
No.
No.
Me and 99 others want to know.
No.
Hata director anataka kujua. Director anataka kujua propeller ni gani?
Wewe tu ndo ulimeonyesha nini hapa juzi Queen Elizabeth.
Propeller anazunguka hivi.
Queen Elizabeth alafu sasa unataka kusema propeller hujui?
Okay, usimtaje. Usimtaje. Hauwezi taka mtu kama oh. Okay. Unajua kwa maisha yangu nimeishi kujua kuna sex position aina mingi. Lakini the moment naingia online nakuta kuna sex position mnaita Queen Elizabeth. Nyinyi watu jamani.
Alafu niambie hujui hiyo.
Lakini hiyo naelewa ni umekalia kiti cha ufalme. Propeller nani anazunguka?
Alafu unasema wahenga walikuwa innocent kwanza.
Unajua tukiwa pale, she's my queen.
Nimewatetea. Okay. Okay. Ushaifanyiwa hizo zote, si ndio? Ukifanyiwa ulikuwa na feel nini?
Okay, as a man, pia wanaume wengine wanajua. Ukiwa pale, haujuangi ureact aje.
Si wanaume, okay.
Haujui kama unafaa kuongea, kumpea story, lakini hapo kwa kumoni sijaifikiria.
Are you a virgin?
Ni akikupea hii kitu unaanza kumwambia, by the way, leo job kulienda hivi.
Akiwa juu.
I'm engaging you
In what? Kwa unauziana shamba?
in a meaningful conversation.
Kuenda, tukimaliza hapo naenda kusign nini agreement.
Yeah?
Na kwa maana watoto wanaekangwa mbali. Kama ulikuwa unataka hiyo walete hapo tupige story tukiwa wote basi. Ona huyu. Una date kina nani? Ngono yenye basi ni business oriented, So you don't.
Hii ni biashara jamani.
Biashara gani?
We are transacting.
What are you trading?
We are transacting. We are not trading. We are transacting.
Tususu.
Unajua ile part ya ATM na nini? ATM machine.
Oh, okay.
You got me.
I got it.
Anyway, whatever I would change if I was given a chance to change anything in my life. Mungu tu akaniruhusu ni change tu siku moja nikuwe msichana.
Unajua whatever you think you have visualized. For one day,
Yaani siku moja niamke tu nishike tu hivi nisikie
Jigi jigi. Kuna kitu kananidunga dunga hapa.
Niguze pale chini nisikie ah ah.
Haiko.
Okay, hiyo siku acha nisidanganye. Kitu ya kwanza nitaamka kufanya kabla hata sijafanya, mimi nitaenda kupeana. Juu nataka kujua hawa wasichana wanasikianga nini.
Nilijua tunakujua. Si lazima utuambie. Si lazima, we know you. We know you. If you are like this as a guy, eh? Kino kona ujinga. Yaani unaamka tu siku ya kwanza tu ushapewa nini alafu unaenda kupatiwa kasendo huko.
Ah, wewe kama utafanya.
Nani? Mimi nishakwambia sauti.
Okay, ama nitumie dildo. Na juu sina dildo karibu, I'll have to improvise.
What will you use?
Anything that is reachable.
Cucumber.
Nimekuwa nikiwajaji lakini nitataka kujua.
Cucumber.
Lazima nitake kujua mbona wanatumianga hiyo kitu.
Oh. Kwa siku hizo kuna mpya inaitwa Rose.
Nini?
Sijui kumekao. Kanaitwa Rose ama kanakaa kanini? Kama ua ka Rose.
Ndugu yangu, na unajua hizi vitu sana.
Know your friends.
Nilikuwa fikiria napenda ngono.
Know your friends. Okay, kuna kupenda ngono lakini sasa kuna kuwa na marafiki wenye wanapenda ngono. Mimi niko kwa hiyo kategoria ya pili.
Mimi ni rafiki yako lakini sijui hizi vitu.
Hujui Rose? Okay, kuongea kweli hujui Rose. Si Rose msichana. Hujui Rose? Umekwamilia kwa dildo.
Wachana Rose msichana.
So mimi ndakuadvise, by the way, ndakuadvise. Hiyo siku ukiamka, nenda utafuta yako ka Rose. Nikuadvise.
Wataka kunikula.
Nani? Sitakuwa hapo, you're not even my type. Sitakuwa hapo.
So your type is men.
Not even my type. Hata ningekuwa hiyo pande ingine, you're not even my type. Sidhani hapa tumevaa earrings una ushu. Look at this guy. Who is this guy? Nimekuwa advice. Uende ujaribu hako kakitu. Siku ile nini ya mgumi na kwangu kweli?
Okay, unaongea kitu nikaa nishakuwa msichana, sijakuwa bado tu.
Nimesema ukiamka.
Hii kitu
Juu umesema uje experiment na ukajui venye kanakaa, si ndio?
ndugu yangu, siwezi experiment hizi vitu, mimi ni mwanaume.
Bas, hujui venye kanakaa.
Tulikuwa tunaongea na practical basis. Unafanya vitu zikuwe serious.
Hujui venye kanakaa, si ndio?
Sijui.
Na hujui madhara yake. Mimi nimeona madhara yake. Sija experiment madhara, kuna kuona na kuexperiment.
Okay baby.
Mimi nimeona, sawa? Na nimekaona kwa kitu. So if you happen to wake up already, I advise mtachana dildo. Mlikuwa mnasema hapa ati umbo inatupatia competition.
Ndugu yangu, wajua unafanya hizi vitu zikae serious. Wacha kuniambia nitaachana nazo. Situmii dildo. Mimi ni mwanaume.
Utaacha kunini kurizo na hivyo ati siku hizi wana dildo zilitoka nini? Haziko market sahi.
Lakini pia inadepend na game yenye unapea msichana wako.
Hatukatai.
If you don't complete your game, lazima ataenda kujimalizia.
Sasa hata msichana anatumia dildo sahi ni kienyeji. Wale mapro sahi wanatumia kukarosi.
Ndugu yangu, umemakatia heroes, wamekulipa.
You should see that thing. Sijui hata ni brand gani, but you should.
Inaweza kuwa hata na umekuwa ukiitumia utuambi.
The only rose naweza nunua labda kama ua.
So guys, we need to research on what this rose is.
Wa? Wa?
Okay. I'm sawa.
Calm down. Calm down.
I'm down, I'm down, I'm down.
Ushamaliza? You'll be a lady. Ndio tunaishi.
Umelelewa Nairobi?
Nani?
Wewe.
Ni 24 24.
24 24 ni Mathare?
Hapana. Miaka yenye niko nayo nini Nairobi. Ask your question.
Ulilelewa wapi?
Mathare. Born and raised.
Kutoka leo sikujaji. Kutoka leo na kuunderstand. Everything you do or say is based on your childhood traumas. Any decision you make, it's all about where you grew up at. Nimeishi nikifikiria wanaekeleanga Mathare kuna ndawazimu.
We kuenda. I am not part of them. I am not.
Kumbe ni ukweli.
Ushaona ndawazimu wako na suti?
Wengi kama wewe.
Wa? Nishi wapi? Sasa mimi ni part of wengi. Mimi ni wengi ama mimi ni mimi?
Unajua kitu watu waelewangi, mwendawazimu si mtu tu anaenda uchi kwa barabara ama anaenda akiwa amevaa nini matambara. Kuna wendawazimu aina mingi.
Okay, unajua naweza kuwa naongea sana.
Mwendawazimu anaweza amka tu asubuhi aoge, achane nywele imbao, avae suti ya black, avae full neck,
Hiyo kitu ya kuchanganya, Nilikuwa nangojea,
hata na chini agonge rabas. Uzuri leo hujagonga rabas.
Kwa taka.
Hata na yeye na hiyo suti yake tu mzima aende tu akae chini ya cuddle na paka.
Well, do you have anything about cats? Like, against?
Me the only cat I can be in favor of.
I know. Tunajua.
Even God knows.
Si lazima hata tukue.
Even God knows.
So you don't love pets? I am a cat and dog person.
Okay, I am a pussy person. It's my pet.
Pussy is different.
Puss?
Pussy?
But then ushaienda. Wacha. Tukikaa chini tufikirie saa hii, unaona hadi Jeff Koinange na hiyo bezi yake yote. Ile wakati ataamua kuita paka, hata ita na hiyo bezi yake.
Puss, puss.
No. Automatically sijaijua hii connection inakujianga wapi, lakini anytime anyone decides to call a cat na atumie jina Puss, anatokutanga tu ameita Puss, ameka tu kasauti fulani.
Puss, puss. Puss.
So you can imagine Jeff Koinange na hiyo bezi yake akiita paka
Puss, puss. Ata Puss, puss.
Puss.
Puss. By the way, sound odd.
Okay.
Hiyo hata paka haiwezi amka. Hata ningekuwa paka singeti natoka mahali nilikuwa by the way. Uniita na base, unaniita aje?
Ndugu yangu unafikiria nini?
Ngoja, unaniita aje? Pus pus. Dogi unaitanga aje?
Dogi zinaitangwa.
Kwenye ni wapi?
Ah, si tumezoea zile za Siba Siba.
Achana hizo.
Bosco.
Achana hizo. I had a dog. Ilikuwa inaitwa Stephanie. Ningeita Stephanie inakuja mbio sana. Ina matter how you train your dog.
A dog names a dog. Anyway, tuendelee.
Si Motina. Mmezoea. Mpaka mkaibrand.
Si tumezoea kina Bosco na Rex.
Mpaka mkaibrand.
Lakini majina za mbwa zinakuanga tu unique.
Siba siba.
Ukitaka kujua majina za streets, utazikuta tu kuna Bosco, kuna Rex, kuna Siba.
Siba.
Pia Njugusha kuna Siba. Na kwa Bosco, Rex, Siba na gani ingine? Yaani hata hauna gender. Hutaki kujua gender ya umbwa. Wewe unaipea tu jina.
Ushaita tu. Bora inakuja.
Na ps.
Hiyo si ya paka.
Kuna ile ingine wanaitananga. Hivyo ndio unajuanga. Hivyo tu ndio wasichana wa Nairobi siku hizi wamejicategorize.
Wow. Wow.
Just think about it. Najua unaweza kuwa okay, upendi kufikiria. Hiyo na ku understand. Siwezi kuforce ufikirie. Akili ni nywele, lakini mtu alipeana hiyo kitu alikuwa tu mlevi.
Ani juu zingine ziko vacation huku, tuendelee.
Hii nywele yako inakaa tu ka decoration ya kichwa.
Sawa.
Wajua unatembeanga tu.
At least kuna kitu inanidecorate.
Kuna mtu ako na kichwa, ako na akili, lakini anaitumia tu kama nini, helmet ya mwili. Hiyo ndio kitu unatumia na mwili yako. Anyway, tukifikiria tu.
Hiyo point ilikuwa yangu.
Tukifikiria tu. Wasichana wa siku hizi wa Nairobi wamejicategorize na njia ya hiyo. Yaani kuna msichana lazima umuite na jina yake.
Si ndio?
Yaani umuonyeshe mapenzi.
Watu muita na surname.
Umpampa. Ndio afike. Lakini kuna wasichana wa in this instance hatuwapei nyama ama mfupa. Mpe tu pesa. Anakuja mbio akiwa amekimbia, akiwa amepanua mdomo yote na miguu zote nne. Oh, miguu ni mbili. Na miguu zote mbili.
Hey! Hey!
Na miguu zote mbili. Ako tayari.
Hiyo style ya pili utaniambia.
Sasa kuna ule msichana ambaye lazima umtreat. Umuonyeshe mapenzi. Na nikisema kutreat, si ati akuje nimpe pesa nimpeleke coast siku moja ati ndio anipe.
Breakfast in bed. Hapana.
No, I treat her like a queen. Nimuonyeshe you are the one. Wewe ndio kipenzi changu. Okay, ladies, msikuwe misled. Hii maneno ni script. Sifanyangi hivi. Umuonyeshe ni msichana.
Born to mislead you.
Ndio aitikie finally, I'm giving you.
Sawa. Sawa.
Na, in giving you, not just the sex.
Mayol.
It's my all me. Me and me again. And me.
So, according to wewe, how long can you take kuomba msichana?
Mbona unaomba?
Unafaa kupewa?
Ndugu yangu, vitu zingine fanya tu zikuje automatically. Msichana ambaye una treat vizuri, unamuonyesha, hautamuomba, atakupea.
Kwa ina date kina nani?
Wewe chunguza. Ukidate watu wa kukula jaba wewe. Chunguza.
Who am I dating?
Msichana ambaye ushamfikisha kiwango fulani, umemwonyesha mapenzi, umemtreat, unamwonyesha you are who I want. Umemwonyesha you are the only one. Hautamuomba, hautamwambia babe leo kuja unipe.
You are the only one kwa mwanaume.
Ni yetu atakuja kuambie babe shika.
Shika. Okay, si ati sijaipewa bila kuomba.
I'm giving you a platter. On a silver platter. On 79 positions. Ndugu yangu fanya research, acha kushtuka. On 79 positions.
Alafu unasema hapo hujui propeller.
Hiyo propeller nimesikia na unajua kitu, unajua kila sex position ikiletwa inakuwa na nini? A definition to it.
Ama a story behind it.
And it is linked mainly to the name. Tukisema kama ni cowgirl, cowboy, hizo doggy, kuna spooning.
Lakini niko na swali.
Lakini sasa ndio ite kitu propeller.
Dogi, paka, mbuzi, hizo zote zinakuanga na miguu nne. They all have the same style. Nani alikopi mwingine? Well,
Okay.
lakini bado tukaona tu tuwekelewe mbwa tuiite doggy style.
Lakini unajua hata hii doggy style naona ni kama tunaipea jina yenye sio yenyewe.
But ina deserve.
Ama ikuwe pia kuna yenye tuna nini? Unajua kwa hii doggy style kuna yenye mnasemanga msichana hajui kuseti. Lakini ushaiona mbwa ikiseti?
Haijawahi.
Tunavadu.
Ni nini na setting hivyo? Paka.
Paka.
So this name should not be doggy style, it should be cat style. Brains. Hey, and I'm becoming wise.
Why is without the hair?
Soon and very soon, naona tukishindana na PLO Lumumba kufikiria.
Okay. All the best. All the best.
Ni venye tu kizungu yangu na yake zinapatania Jerusalem.
Bro, usiandika kitabu.
Otherwise.
Bado unaenda mbali.
Ile siku nitaamua kuandika kitabu, hakikisha iko kwa bookshop.
Unaenda mbali.
Hakikisha iko kwa bookshop.
Bado usirudi. Anyway, what was the most difficult transition you've experienced in your lifetime?
Tunaongelea nini hapa?
Akili ni yako. Sitakulimit.
Transition ya nini? From what to what ama from where to where?
Kitu umetransition to. Not from him to they ama to she. Yeah.
Kizungu ni ngumu.
Sasa tumesema, oh, lakini umeclarify hapo kwa kizungu mko different.
Kizungu ni ngumu.
Nice.
Ama ni mimi, mimi si mjinga. Au rudia swali.
What was the most difficult transition you've experienced in your lifetime?
Kukua celibate.
Dakika 5.
Hizo ni mingi.
Hey! How do you feel, by the way?
With?
Kwa celibate for 5 minutes. To advise profess.
Okay. I know people may not understand this. It's hard for you people to be celibate, but it's such a tough decision.
Swali ni
It's very hard to control yourself, self-control. Yes, it's very hard to control yourself. You know, with being celibate, it takes a lot. It takes a lot. A lot and a lot.
Anajaribu tu kuimagine.
One, you need to say to yourself, oh, you need to call yourself for a meeting. Unafaa ujite ka mkutano. Unafaa ujite ka mkutano.
Back to default.
Ujite ka mkutano ujiulize, je, Trippy, is this what you want?
Uko sure?
How long can you be celibate, my brother? So, and I decided. So, on this fateful day, okay, shida haikuwa yangu. Ni venye tu bibi hakuwa around.
For 5 minutes. So alikuwa ameendea mkate.
Sijui kwenye alikuwa.
Bora tu alikuwa nje.
Alikuwa hakuwa tu around.
Alikuwa nje.
Lakini nyote hamjuangi utamu wa kuoana.
Tutajulia wapi?
Hii kitu ina utamu. Wajua kuna vitu watu wako single wanaonanga zikiwa shida, lakini kwetu watu tumeoana ni raha.
Kama?
For example, umefanya tu maneno yenyu, mmeamua sasa ni wakati wa kupata mtoto. Hizi 9 months, they are very sweet, my brother. You might decide to look it on the other side, but kuna hii side ingine.
In what manner? Which other side?
Kuna ile side ya msichana ameamka tu saa 7 ya usiku anakwambia anataka chocolate. Na anajua kabisa unaishi mlolongo huko ndani. Chocolate inakutolewa wapi saa 7 ya usiku? Ni siku tu safi, ni asubuhi 5 am. Unaniambia unataka ice cream. Na hutaki just any ice cream, kuna specific unataka.
Nakutolea wapi? Nakutolea wapi?
My sister, I get it. You have what you want, but right now you can't get it.
Si yeye, si yeye, si yeye.
Okay, kuna that other side. Lakini consider on the other side, mumeenda tu kwa line ya supermarket.
Si yeye.
Line imerefuka tu inafika Jerusalem, Methuselah. Watu tu wanakwambia, piteni tu. Piteni. Yani Mungu wangu.
Na pia the fun in men kubeba watoto.
Yani
Kuwabeba, like carrying.
with what experience are you speaking?
Niko na experience. Sinione hivi. Hata niambie in the next podcast nataka kumuona. Nimlete podcast.
Stani uko na mtoto.
Kwa hii maisha
This is news, this is breaking news.
breaking news what?
Uko na mtoto.
Niko na mtoto.
Okay.
Si wangu.
Mimi shida hata si oh.
Ah.
Juu nilikuwa na swali. Mama mtoto hakuwa anafikiria venye mtoto wake atakaa.
Nugu. Kwanza hata ni mtoto, handsome hata kuliko. Niambie in the next episode nimlete.
Kila mzazi anasemanga hivyo kuhusu mtoto wake.
Pana. Kuna mtoto hata wewe mwenyewe ataka ni wako ukuje uniambie hii buda. Uko sure?
Ukitaka kujua mtoto sura mbaya na mtoto sura mzuri. Mtoto sura mbaya. Mtoto sura mbaya akiwa pale kwa barabara asalimiwe na mtu. Unasikianga mtoto ndo ameambiwa wacha kusumbua anko.
Itaibika.
Mtoto sura mbaya akiachwa kwa jirani, kitu ya kwanza mzazi akirudi haulizangi kama mtoto ako sawa, anaulizanga huyo jirani amekusumbua leo.
I know my kid.
Lakini mtoto sura mzuri pale kwa barabara amesalimiwa na mtu, mzazi wake anaenda anaambia mtoto usiongeleshe watu ambao hujui, usiongeleshe strangers, na usiongeleshe mtoto wangu tu ovyo ovyo. Mtoto sura mzuri akiachwa kwa jirani ataambiwa tu, mzazi akirudi kuchukua mtoto wake atauliza mtoto, uko sawa? Umeshindaje? Anko amekusumbua leo? Huyo ni mtoto sura mzuri.
Yes, but back to my
Mtoto sura mbaya ako na mtoto mwingine, mtoto sura mzuri, akikutembelea wewe kitu ipotee kwako, first suspect.
Yeah.
Okay, Trippy na Stanley walikuwa wamekuja hapa. 10 bob imepotea. Okay, huyu mtu mwingine amechukua ni Stanley.
Tipi akiwa haipoteangi.
Hii. Lakini Stanley amekuja, unaona hata wewe umeitikia.
Okay.
Unaweza kuwa unasema na kuwekeleanga, lakini sasa unaona umeitikia. Admitting self acceptance is very important, by the way, in this life.
Hizo tabia tunajua ni za nani? Watu walienda kuiba na devil.
Okay, you're bringing my past into the future.
What past? Sawa, wacha ningoje imee tena. Ukinyoa ndaileta.
I was okay.
Young and dumb and stupid.
Unajua pia Pope Francis alikuwa bonsa wa club. Sasa hii ni Pope. Pia Paulo na okay.
Sila.
Ni nani alibadilisha jina?
Sijui.
Ni Paul alichange akakuwa Saul ama ni Saul alichange akakuwa Paul?
Sijui.
Okay, whoever he was before that alikuwa mtu mubaya.
Ngoja, Paulo na Sila ni mtu mmoja.
Ni Saul alichange akakuwa Paulo.
Paulo na Sila ni mtu mmoja.
Kizungu ni ngumu lakini Bible pia ni
Paulo na Sila, Paulo na Sila.
Kuna hao ni watu wa tofauti tunaongelelea. Kuna Paul ule mwenye alikuwa anaenda Damascus.
Hey.
Na anajua Bible. Najua Damascus.
Hiyo hata nimejua leo. Najaribu kuifigure out, naona ni kama ilikuwa kwa kitabu ya history, lakini haikuwa huko.
So at this point I might open up a church with Damascus.
Hey. Kanisa ya?
Damascus. Na najua Paulo na Sila.
You're impressed. You're impressed.
Niko na story ya the Garden of Eden.
Hey.
Ndugu yangu. Kuja tu.
Watazamaji, aliye mbele yenu ni Pastor Daudi.
Kanisa la Mungu ninasema, usipotoa fungu la 10, I swear.
Hey.
Wasemangi I swear. Okay, tuachane hiyo, si maneno yangu.
Nitakuwa hapo mbele.
Anyway, nilikuwa nakwambia wachana na mambo ya past yangu.
Keyboardist.
Naweza kuwa nilikuwa mubaya, lakini sasa mimi ni mzuri.
You are changed.
I'm a very changed person.
Ah, nice.
Yani sasa when you see me, you see a white veil. Kijana safi, kijana ambaye ana roho safi, nimeoshwa nikang'aa. Yani unanipata?
Nakupata vizuri sana.
Unanipata? Exactly. Ndivyo nakwambia hata ndugu yangu. Hii maneno ya propeller sijui nini, wachana nayo, inakupoteza katika ufalme wa Bwana.
Mbona iliwekwa hapo?
Nini?
Kwa nini nikikuja hapo nikuja kanisa nimepotea?
Okay, unajua kuna vitu mnataka kufanya zikae dhambi lakini si dhambi.
Si dhambi.
Si dhambi.
Si dhambi.
Si dhambi. Lakini ni dhambi kulingana mnafanya na nani?
Acha ujinga. Kani manzi yako?
Kuna manzi yako na kuna bibi yako.
Bibi yako si manzi yako by the way.
Bibi yako si manzi. Bibi yako anaweza kuwa manzi yako, lakini manzi yako haiwezi kuwa bibi yako.
Bibi yako si manzi yako.
Bibi yako anaweza kuwa, okay, my wife can be also a girl who is my friend. She can also be my best friend.
But she's not your girlfriend.
Lakini maneno unatembea tu bestie bestie kila mahali chubu chu chu.
Let me tell you from experience, by the way. My wife was once my best friend. Kwa hiyo sasa ukiniletea ujinga ya best friend, I swear I'm not trusting you.
Nakuoga.
We are not taking that crap.
Aya, bado kuna watu wako na mabesti huku nje.
Wewe una?
I had to cut off. Unaona the same shit you are talking about. Okay. Oh, mimi ndo nilikatwa. Oops.
Na ningeshindwa huyu mtu anakatiwa off anakaa aje?
The hunter becomes the hunted. Sawa, sawa tu. Utaishi kuimba mimi ni sura mbaya, ni sawa.
Wajua kuna wakati nitaiamini umeacha msichana. Obviously mimi nitaijua tu wewe ndio unaachwa.
Okay, nishaiachwa.
Unaachangwa.
Nishaiachwa. Vizuri?
Tell us more.
Tell you more about what?
We are eager to know.
She's watching.
Watch I watch.
She's watching.
If she's still watching, following up on you, she still loves you, hata kama alikuacha.
Okay, ananifollow, anistalk. Jua nitaki.
Hakuna, Kwa kuna kitu inaumanga kama kustalk ex. Hata unakuta amedate mtu mwingine. Huyu mtu ni sura mbaya kukuliko na hana pesa.
Ah.
My friend, I couldn't be that bad. Hata na akikuacha alikuambia,
Ngoja, unasikia vibaya?
no, sikiliza.
Vizuri, si ndio?
No, ni vibaya.
Why?
Ask me why.
Why?
Akikuacha alikwambia I'll find someone better than you.
Hey, hiyo ndo better.
Okay, ni sawa, hiyo ni better kwake.
Hiyo ndo better.
Here's my point. Hiyo ni better kwake, but how bad am I? Kwani mimi nakaa aje?
No, how good am I?
No, ndio ikuwe better kwake. Ulisema unatafuta mtu anakaa vizuri kuniliko na mtu akona pesa kuniliko.
Shida si wewe. Shida si wewe. Shida si wewe.
Mimi nishaji accept sinanga pesa.
Na nikakwambia. Na unajua pia.
Ah, hiyo sihitaji uniambie. Hiyo nakuwa nimeadmit.
Ah, ndo nasema unaambia dema una do pia. Na anajua.
Sasa ameenda kutafuta mtu mwenye anafikiria akona pesa kuniliko.
Hana. Eri uko nayo. Eri wewe hauna. Sasa yeye hana. Kila kitu iko na ubaya yake kila kitu iko na level.
Akili yako imejaa ujipawa.
Kila kitu iko na level. From maskini to hoi hai.
Yaani ndugu yangu najaribu hadi kuku break down ya hauelewi.
From maskini to hoi hai. Sasa ulikuwa wapi? Wewe maskini. Akaendea nini? Hoi hai. Utakuwa happy muta okay. Yes, in one way yes utafeel ni threatened. Ama challenged. Hauwezi kuwa challenged.
Okay, kukua threatened sitawahi kuwa. Unajua mimi, if you want to beat me at my game, I'll beat you even with a better nini.
Si kuwa challenged. Lakini mimi ndakucheka vizuri.
Wewe cheka tu.
Mimi ndakucheka. Uniwache mimi mwenye nilikuwa eri mimi nilikuwa nakupatia mpaka fare.
Ah, kuna vitu zinaumanga.
Utaumwa na hiyo.
If you never had to work for money.
The only time nishaiumwa niliwachwa. Afu ikaelea chihuahua.
Kuna chihuahua wengine mbaya kukuliko?
Chihuahua. Light skin.
Oh. Oh, nilikuwa nafikiria aliambia mtu mbaya sura, mtu sura mbaya kukuliko.
Hapa
Ningemhurumia.
kwa difference ya chihuahua na umbwa koko. Mimi nishaji accept basi. Ushaniambia. Si lazima ushinde hapo ukiimba. Nimeji accept. Akirudia tena.
So, title ya episode ni Mbwa Koko. Very nice.
Akirudia tena.
Very nice. Very nice.
Don't try to bring that up again.
Very nice. So, swali, niko na swali. If you never had to work for money, what would you want to work for as an adult?
Not for money. Hey.
Simi nashindwa ni unafikiria.
Ngono.
At least now you're on the same page.
Ngono.
If I'm not working for money, nini ingine nawakia huku? Lakini hapana. Hapana.
Why?
If not money. At some point naweza taka kujifanya, but the respect and dignity and reputation.
What? What? Utaenda ukitangaza huku nje ama itakuwa imejiandika? Ati I'm giving out.
Lakini wacha nisitumie sex ni mbaya. Ngono pia ni mbaya. Mechi.
Mechi.
Yaani naamka tu leo najua leo siendi kutafuta pesa, naenda kutafuta mechi.
Nioshe hizo vyombo ukimaliza hapo.
Kuja mechi. Ukifua nguo, kuja mechi.
Ina sound fun.
Kuna kitu pia nataka kudiscover. Not on a personal level, lakini watu wame experience. Kuna hii fununu ya mama fua.
Sija experience.
Mimi nataka tu mtu nini mama fua kuja niambie kwani ni watamu kiasi gani?
Well.
Shida ya mama fua ni mtakuja umpe vizuri leo. Kesho akikuja kufua nguo, unaona amekuja na kabag kake. Ashajileta kama bibi.
Si unafurahia?
Mama fua.
Nimeona una struggle.
Mama fua.
Nakuja once kwa wiki kukufulia. Sasa nimejileta nikiwa package.
We tu stick tu kwa script. Wewe ulikuwa tu kwa mama fua.
Script gani?
Acha kujifanya starring.
Mimi ndo naandika hii script, wacha ni change.
Acha kujifanya starring.
Wacha ni change.
Wewe huwezi kuwa starring.
Hey.
Huwezi kuwa starring.
Wewe huwezi kubali?
Nini?
Nataka si mzee.
Nini?
Well, mimi naweza reconsider. Gani mrembo? I am enjoying.
Ukishasikia mtu anaitwa mama fua usi expect akuwe mrembo.
Wa? Okay, na depend mali unaishi. Kwenye najua nafua kwetu. Hey.
Unajua utaipata mtu kama mtumie nani? Mtumie nani? Nikita Kering for example. Hautaipata mtu anakaa Nikita Kering anafua.
Hey. Hata ukikuja kwangu kwanza hata siwezi kubali unifulie.
Akona vitu zingine za kumletea hiyo pesa.
Man. What?
Usiniulize maswali. Hautaipata kuna msichana fulani. Huyu rafiki ya Nikita Kering anaitwa nani?
Msichana.
Sitakujaji. Kuona umujui na kuelewa.
Kila mtu akona taste yake. But ye personally.
Unajua pia huwezi kuwa sura mbaya alafu tena kuwa na test ya watu wanakaa vizuri. Unajua pia mtu anajuanga levels zake
Acha ningekutajia watu tu hapa ni venye sina roho.
na lanes.
Sina roho.
Siwezi toka tu lane yangu niende kukatia mtu najua ambaye sifiki kiwango chake.
Sema huwezi pata mbwa koko ikiwa nini? Ikiwa Karen.
Mtu kama Nikita Nick Mutuma ako na lane yake. Tukienda Pascal Tokodi ako na lane yake. Tukienda BN ako na lane yake. Tukienda Flaco ako na lane yake. Tukisema ni Steve Simple Boy ako na lane yake. Kila mtu ako na lane yake kulingana na vile ambavyo unakaa na vile ambavyo unajiweza.
Kiweza kuwa na sura mbaya.
Naweza kuwa pia ni sura mbaya lakini nina pesa. Kwa hivyo naweza fikia ile lane ya Nick Mutuma.
Utapendwa. Utapendwa.
Lakini
They will flock your DMs.
in your place huwezi kuwa ni sura mbaya hauna pesa.
So mimi niko lenye umetaja.
Lazima ni kiumbe tu kivyako wewe. Ukiwa tu hii dunia ni kiumbe tu kivyako.
Wa? Tutasikia vibaya.
Yaani kuna msichana tu amekaa mahali anasema siku moja Stanley ndio atanioa.
Hata nani watch by the way.
Na ako serious.
Ako happy. My man, my man.
Wajua nilikuwa najua watu wana practice bestiality lakini si hivi.
Wa? Fine. Fine. Najua anasemanga usimutoe ndugu yako kijiti kwa jicho.
Lakini
Wahenga hapo na umeniokoa.
to any woman mwenye anataka kuwa Stanley, I wish you all the best. I know it's a very difficult decision you're about to make with your life,
Babe, I love you.
but all the best.
I love you.
But anyway. Hi Sulu. Hi Sulu. Hi Sulu. Acha tu niende nyumbani.
Hey.
But guys, I love you guys. I love you very much. Continue watching us for this and other videos of our episodes. Wasemanga ni chat pod 2.
Spotify.
The chat pod.
Till next time.
Adios, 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 adios.
Amigos.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.